Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni Jumatano ya tarehe 16 mwezi Agosti 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza zile gia za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa nyumbani, lakini tukiendelea kuzungumza pia ambazo zinaendelea kule barani Ulaya. Sasa hivi kama unavyofahamu ligi imerejea, ligi zimerejea. Kwa hiyo kuna mengi sana ya kuzungumza ya kimichezo ambayo yanaendelea, tukizungumza dakika 90 za mechi, tukizungumza matukio ambayo yanaendelea kutokea ya kimichezo ambayo yamehusiana na hizo mechi, lakini na mengine ambayo yanaendelea tofauti kabisa na zile dakika 90 za kimichezo. Lakini mimi ni wakuitwa Juice Julius ambaye tutakutana hapa hapa kupitia PMTV kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Niko na Juma Shaban leo hii, mzee wa Toronto, pamoja na Sistinho. Mko poa?
Ko fresh kwema, mambo yanaenda,
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mimi nashukuru Mungu kila kitu kinaenda vizuri.
ligi inachanganya.
Ligi inachanganya mdogo mdogo hivyo hivyo. Sasa hivi tayari maji yashaanza kujitenga na mafuta. Wenye tatu zao wako juu, wenye sifuri zao na negative wako chini.
Wako chini. Kwa kazi ameanza na sifuri, inabidi atushawishi zaidi.
Bwana we. Kazi ameanza na kazi nzito.
Na bahati mbaya golikipa yake alofungwa hauwezi ukasimulia kwa sababu umeona mimi sijasomea golikipa, si ndio?
Bwana we.
Au sijasomea kozi ya kuwa kocha wa goalkeeping, lakini nikiona mistake najua hapa golikipa atakiwa afanye vipi. Ule mpira ulikuwa ni amuzi moja tu, kupunch ukatoka nje, umeelewa?
Yeah.
Kama utashindwa kuupunch kwa ngumi moja, basi inawezekana hata ukaupunch kwa mikono miwili, kitu ambacho Nahimana kilimshinda.
Hivi pale hakuwa na option ya kuudaka pia? Yaani ya ushike alafu asalie nao mwenyewe nje.
Kushika kwenye situation kama ile ni ngumu, unaweza kuupunch.
Yeah.
Kwa wanaoshika mara nyingi wao labda wawe madaiva wazuri. Lakini mimi nina kamjadala labda katakuwa kwa siku nyingine.
Yeah.
Kama makipa wa kigeni ambao wanakuja kucheza kwenye ligi yetu ndo wapo kwa quality kama ile pale vile, kuna sababu gani ya kuwa na makipa wa nje?
Kwa quality ile,
Kwa sababu ukiangalia ligi kama ya Misri, ukiangalia ligi kama ya nafikiri hata Morocco, kwanza wana restriction nzuri za wachezaji wa kigeni, yani wana kile kiwango cha wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa waende wakacheza kwenye ligi yao ambao ni ndogo, ina favor mazingira ya wazao wao kuweza kupata nafasi.
Yeah.
na asilimia kubwa lazima wanacheza kwenye timu ya taifa.
Yes, hatujakataa wageni waje kwenye ligi yetu, lakini wawe basi na quality fulani na wawe kwa idadi fulani. Idadi tumeruhusu kubwa, lakini mimi sijaona sababu ya kipa kama yule kuweza kuwepo kwenye ligi yetu afu tunamuita mgeni, kwa sababu hata wazao wenyewe hawana cha kujifunza.
Hii ni umeangalia mechi ya jana tu au ni mwendelezo ambao umekuwa?
Nafikiri Nahimana wakati msimu jana unaisha, kuanzia katikati kuja mwishoni, kuna makosa ambayo alianza
Makosa mengi. Yeah.
Alianza kuwafanya.
kuyafanya ambayo yes, hata nafikiri akiwa KMC ndo alikuwa anafanya makosa makubwa sana,
Hata akiwa KMC kama unakumbuka, mistake zilikuwa ni zile zile. Umeona jinsi alivyodaka Nahimana jana, alafu alivyodaka Eric Johora.
tofauti kabisa. Yani unaona kabisa, yani Johora ndo mgeni na Imana
Vitu viwili tofauti.
Ndio mwenye
Kuna siku tulikuwa tunazungumzia quality ya wachezaji wa kucheza timu ndogo na timu kubwa, si ndio?
ndo mwenyeji. Umeona?
Umeona confidence ya Johora akiwa Yanga na Johora akiwa EF.
Nayola, yeah.
Tumeuprove mjadala wetu.
Tayari kuna kitu ambacho kimeonekana cha tofauti.
Kuna yani inakuwa kama kuna kitu amekigain hivi tangu ameenda kule.
Nadhani jana pengine alikuwa ni man of the match kwa jinsi ambavyo alivyocheza jana.
Sasa ndo mtafika kwenye ile level, ndo mtafika kwenye ile level ya kuanza tena kumtamani arudi Kariakoo.
Kumtamani.
Yeah.
Alafu mkishamleta kwa sababu
Hapo mnamleta tena ana drop tena.
Mkimleta tena umo umo.
nadhani Yanga walimchukua kwa sababu ni mzawa wa hapa, lakini alikuwa anacheza ligi ya nje.
Iganoa.
Kwa hiyo iliwashawishi wao kuamini kwamba anaweza akawa msaada.
Okay.
Na story mjini.
Story mjini ziko nyingi sana. Tunashika ipulga yetu ya kwanza alafu utafahamu ni kipi ambacho kinaendelea mjini kwa siku hii ya leo.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipulga ya kwanza tukianza kuzungumza stori za hapa mjini ambazo zinaendelea, na kikubwa ni kile ambacho kinazungumzwa kutokana na taarifa ambayo imetolewa na TFF kwa makocha ambao hawajakidhi vigezo, leseni zao wanasema hawajazirenew. Kwa maana hiyo wamekosa vigezo vya kuwafanya kuendelea kukaa kwenye bench. Kwanza ni pigo kwa vikosi ambavyo vinaenda moja kwa moja kuwakosa makocha wake wakuu au makocha wasaidizi moja kwa moja kukosekana. Timu kama Dodoma Jiji na wakosa wote wawili,
Yeah.
Of course.
si ndio? Dodoma Jiji na wakosa kocha mkuu na kocha msaidizi. Just imagine.
The same pia hata kwa Mtibwa nayo.
Mtibwa inawakosa mpaka makocha wa fitness hadi wa magolikipa.
Mtibwa wote hadi fitness the same na Kitayose pia na yenyewe pia inaenda kuwakosa, lakini Ihefu inaenda kumkosa kocha mkuu pekee.
Course. Imemkosa kocha mkuu tu Simkoko.
Kwa maana hiyo hii tayari inaenda kuathiri moja kwa moja vilabu hivi vitu. Ni kipi moja kwa moja ambacho tunaenda kukiona sasa, especially ligi ikiwa imeanza na inaanza ligi ambayo makocha wakuu, makocha wasaidizi au wote wawili wanaenda kukosekana kwenye benchi?
Nadhani kuna changamoto ya sehemu moja. Mfano umezungumza baadhi ya timu ambazo zimeenda zaidi kwenda kuwakosa makocha, lakini tukiweka vyema pia jana Coastal Union nao walikuwa wanamkosa kocha wao mkuu Mwinyi Zahera ambaye nadhani ni kocha mpya katika hii season. Hana muda mrefu akiwa na timu na ameingiza pia maingizo mapya katika upande wa timu yake, na jana alikuwa anaongoza pia goli moja. Dodoma amekuja wakaenda wakafanya comeback.
Comeback.
Haya yote ni tatizo la timu kumkosa mwalimu kwenye upande wa touchline, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anaviona pale ambavyo vinaendelea. Anaweza akafanya utashi wake kwa kufanya mabadiliko, aidha kuweza kuongea na kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo kuwakosa walimu katika mabenchi ya ufundi na kwanza tukiwa kwenye mechi za kwanza kwenye ligi, nadhani bado ni athari kubwa sana. Angalau tungekuwa kwenye mechi 10 kwenye ligi isingekuwa inaleta shida sana, kwa sababu sasa hivi tunaingia kwenye mechi ambazo haumjui mpinzani wako kaja na mbinu gani, haujui wachezaji ambao kawasajili wana ubora katika upande wa sehemu gani. Kwa nadhani kwa kosa walimu kwenye mabenchi ya ufundi bado imekuwa ni changamoto, lakini viongozi nao wanapaswa kuweza kuwajibika, na kama haitakuwa mbali kwa upande wa viongozi, hata makocha nao, kwa sababu leseni ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikutambulisha wewe kwenye ufanisi wako wa kazi. Mfano mzuri, upande wa Simba wanaenda kumkosa kocha wao msaidizi, ndio kocha pekee ambao tulimuona mwanzo wa pre-season ya Uturuki alikuwa na wachezaji, mpaka mwisho wa pre-season ya Uturuki alikuwa pia na wachezaji. Robertinho ameenda wiki ya mwisho kwenda kuungana na kikosi.
Wiki ya mwisho.
Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya mambo yakawa na miss kutokana na kwamba Robertinho amepokea timu ikiwa mwishoni kutoka kwa kocha wake msaidizi.
Kwa aliyewasimamia wachezaji tayari anaenda kukosekana kwenye benchi.
Atakuwa benchi, ambaye anaenda kwenye benchi atakuwa ni kocha ambaye kakaa na timu almost kwa wiki mbili,
Na tayari wameanza kuhusishwa kutaka kumrejesha Mgunda kwenye kikosi sasa
Juma Mgunda. Yeah.
Mgunda ndo amekuwa kama kiraka chetu uongo.
aende akarejee pale kwenye benchi. I say.
Nafikiri sio disrespect. Lakini kwa upande wangu mimi labda niuchukue mjadala kama sehemu ya kujenga. Kwanza lazima tuwapongeze wenye mpira wao TFF kwa sababu hapo ni kama wamesimamia idara ya ufundi ya TFF, ni kama imesimamia misimamo ambayo kwa huko mbeleni itakuja kuwa na faida. FIFA hawakuwa wajinga kuweka ile FIFA club licensing, kwa maana kwamba ile leseni ya club kwa ajili ya mashindano, ambayo ile leseni faida yake kubwa sana. Kwanza inahakikisha kwa sababu ina criteria nne, inahakikisha club inakuwa na uendeshaji mzuri, kwa maana uendeshaji wa club kwenye administration, kwenye utawala, kwa maana kwamba watu watakao kuwepo ikiwemo viongozi, kwa watu wenye sifa na watu weledi kwa ujumla, kwa maana wenye sifa na vigezo vya kuwepo kwenye hizo sehemu za utawala.
Vigezo.
Klabu isiyo na madeni, kwa maana kuwa wameshafanya auditing ya club kwa ujumla, lakini klabu hiyo ina miundombinu. Huku kwetu tumeanza na huko kwa makocha, lakini naamini kuna siku tutafika, kuna timu zitakuwa zichezi ligi bila viwanja vyao, lakini club kuwa na timu za wanawake na vijana. Hizo criteria nne ni criteria muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya soka. TFF wamekazia kwenye hiyo moja ya idara ya ufundi. Naamini hizo zingine kwa huko mbeleni zitakuja kulipa. Kwa nini wamekazia kwenye hiyo? Wanaamini mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo tukianza kuweka criteria, kuweka ugumu kwenye hii criteria moja ya vigezo uwanjani, nafikiri ndio itakuwa ni sehemu muhimu zaidi. Na jana tumeanza kuona timu ambazo zimekosa makocha wake zimeanza kuathirika, ikiwemo Dodoma Jiji kipindi cha kwanza, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi naamini athari kama alivyoelekeza Juma kwenye pitch inaonekana direct, kwa sababu hizi timu zimetoka kuwa na walimu, bado hazijapata muunganiko, bado walimu walikuwa wanaendelea kutengeneza, na sehemu ya kuendelea kutengeneza ni mechi za mwanzoni za ligi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini hiyo ni moja kati ya athari kubwa, na pengine nafikiri kwa huko mbeleni timu zitakuwa serious, kwa sababu kwenye hili huwezi kusema pia TFF walikuwa na makosa, kwa sababu TFF walikuwa wanatoa press release kila baada ya siku 10 kuhusiana na makocha kwenda kwenye refresh course.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni sehemu ya kuendelea kujifunza, na kuna siku tutafikia, kwa sababu sifa plus uwezo Ndio unapata neno weledi. Kwa hiyo kama hauna sifa na una uwezo afu uko kwenye benchi inakuwa haina maana.
Niseme kuendelea kujifunza, lakini ni uzembe pia kwa makocha ambao hawakuona umuhimu au uhitaji wa kuendelea kurefresh leseni zao, kwa sababu mimi nakumbuka TFF imekuwa kama walivyosema, walikuwa wakiendelea kusisitiza mara kwa mara na walitoa kuna kipindi walitoa taarifa, nadhani ni mwishoni mwa ligi ilivyokamilika, kipindi kile ligi inaelekea mwishoni,
Of course. Yes. Makocha wakaenda Tanga.
wakatoa taarifa kwamba kwa makocha mara ya mwisho wamesoma 2020 wote wanatakiwa wa renew leseni zao. Kwa kocha ambaye atashindwa kurenew basi ndo atakutana na consequences kama hizi. Sasa unakuta kocha anajua kabisa mimi hatima yangu ni hii hapa, lakini bado akaendelea kupuuzia, alafu anategemea aendelee kusalia kwenye benchi.
Na unajua kuna kitu kimoja, ukiangalia hawa wote ambao wako bandi na hili tatizo, ukiangalia mara mwisho wamerenew leseni zao utakuta 2009, 2013. Kwa hiyo unaona kabisa kulikuwa kuna uzembe fulani wa hawa makocha ya na 16.
Yaani ile batch yote inayokuja hadi 2016.
Yaani hawa wote ambao kwa asilimia kubwa ina maana kwamba hawajarenew kwa muda mrefu. Ni kama vile unavyokuwa na leseni ya gari. Kuna muda unaweza ukapewa miaka miwili, lakini baada ya miaka miwili lazima tena uende kwa ajili ya
Na refresh.
Unarudi tena kwenye
kufanyaje, kwenda kufanya marekebisho. Lakini amezungumzia issue nyingine pia, klabu kutokuwa kuna madeni. Unajua imekuwa changamoto sana kwa upande wa timu zetu za hapa Tanzania, klabu zimekuwa zina madeni mengi, na leo pia imetoka taarifa ya kwamba Kitayosa wamefungiwa kujihusisha na
Of course, yes.
usajili.
issue ya usajili kwa sababu kuna wachezaji watatu wa kimataifa walipeleka mashtaka kule FIFA kwamba wanaidai nini, wanaidai klabu ya Kitayosa.
FIFA.
Kwa hiyo ifike hatua hii migandamizo tuanze kufanyaje, kuweza kuondoka nayo, na nadhani inawezekana kwa ni uzembe pia wa viongozi wa klabu kwa kuyafumbia haya macho, na si jambo zuri ambalo niloliona. Kwa mfano ukipitia mkataba wa TV rights ambao unatoa pesa kwa upande wa vilabu, TFF imebidi waingilie kati kwamba wao ndo wanapanga matumizi ya bajeti ya klabu, kwamba kila mwisho wa mwezi lazima mtume ripoti ambayo itakuwa inaambatanisha mahitaji ambayo mnahitaji, usafiri, sijui nini, kulipa posho pamoja na kulipa mishahara kwa upande wa wachezaji.
Okay.
Kwa wao ndo wanakuwa na dili na hayo mambo, ili kuepukana na kwamba baada ya siku mbili tatu kusikia wachezaji wanadai posho au wanadai nini mishahara. Kwa hiyo viongozi wawe
Na hiyo yote ni kukosa uweledi.
Na
smart.
Yaani bado.
ndo nilichokuwa nataka kusema. Unajua TFF kwa sababu gani imefanya hivyo? Inawapangia mpaka timu.
Yeah.
Timu bado pia hazijatimiza sehemu nyingine ya club licensing criteria nyingine. Ukishindwa kutimiza criteria moja ya kuweka watu wenye sifa kwenye hizi timu kwenye utawala, bado utaifanya tena criteria nyingine iathirike. Mfano kwenye criteria ya kukosa watu wenye sifa za uongozi, ina maana sasa hivi kazi yako inafanywa tena na TFF. Wanakupangia matumizi ya kati kwenye timu yako, ulitakiwa na mtu ambaye anaweza project manager ambaye anaweza kupangilia nini miradi yako, project zako.
Yeah. Yeah. Kupanga.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri TFF wakikazia hizi criteria zote kwa pamoja, wakaweka ngumu kwa kila timu, nafikiri kuna sehemu tutafika. Hii ligi ambayo sisi huko nje inatamaniwa na watu, nafikiri itakuwa kwenye standard yake.
Sawa, basi Mwanaspoti wameandika kwa siku ya leo, wameandika Msuva anasema kipa wa Simba noma, cross penalty mjipange. Mpo.
Nafikiri ni Msuva, Simon Msuva amecheza kwenye ligi ya Morocco na anatoa experience kidogo ya golikipa mpya wa Simba ambaye katoka pia kwenye ligi ya Morocco ya AS FAR Rabat.
Kwa kile ambacho yeye amemuona. Ayub.
Yes. Nafikiri feedback kama hizo ndo tulikuwa tunazihitaji kwamba tuweze kujua huyu mtu, kwa sababu mimi sidhani kama kuna mtu amemwangalia zaidi ya mechi mbili au tatu. Kwa hiyo watu kama Msuva ambao ndo wamecheza naye kabisa na wamecheza against, atakuwa amemuona mara nyingi, amemuona, na hizi feedback anazotupa pengine ndo zinaendelea kutupa hope kwamba mchezaji kutoka kwenye ligi ya Morocco afu Msuva anamsifia, pengine ana kitu extra na ni standard ya ligi yetu kupanda.
Atakuwa na uona mpana kabisa zaidi wa kumzungumzia. Yeah.
Uliangalia goli la Beno alofungwa kwenye mshindi wa tatu?
Yes, niliona.
Ndo goli alofungwa bwana Ayubu yule.
Na ni magoli ambayo makipa wa kisasa wanafunga. Onana kwangu mimi nasema Onana ndo kipa bora kwa sasa nafikiri na David Raya.
Yeah.
Kwa sababu gani nasema ni makipa ambao wanafanya saves kwenye msimu jana wa UEFA Champions League? Onana ni kipa namba 2 kwa clean sheets, kwa uwiano wa clean sheets na saves. Lakini ni kipa namba 1 kwa kufanya distribution, na ni kipa ambaye alikuwa anawazidi hadi wachezaji wa ndani kucheza. Na kwa nini nimesema magoli kama yale wanafunga makipa? Beno alikuwa anafanya moja kati ya jukumu la kipa wa kisasa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma, lakini kwa sababu alikuwa under pressure dhidi ya Azam, akashindwa kuhimili ile pressure, ule wakapasiana pasiana pale, lakini ni sehemu ya uzoefu. Sidhani kama atarudia tena hilo kosa.
Atakuja kurudia tena yeye, tena atakuwa amejifunza.
Yes. Kwa hiyo kwangu mimi naona amechukua funzo na atakuwa bora zaidi.
Mwanaspoti ameandika mechi tatu tu, Yanga ya chana mkataba wa Maxi, pia yamwita beki kitasa Gamondi yaanza kutafuta rekodi. Mkataba umechanwa bwana.
Ukiwaka bwana, ukiwaka watu wanaona thamani yako. Nafikiri hapo tukianticipate hilo tukio ni kwamba Yanga wakati wanamsajili Maxi Nzengeli, labda walitaka awaoneshe zaidi kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, lakini kwenye mechi tatu tu amekuja kujua kwamba huyu ni mchezaji mwenye potential na pengine mkataba aliokuwa amempa ulikuwa unaweza kuvunjwa hata na EF. Ndio maana sasa hivi wameshtuka mapema, wameona wamboreshee. Kwa hiyo
Na hivi kumbe wamemvunjia mkataba eh?
yeah, not hawajauvunja, wanataka waufanye
Wamembadilishia.
Kuboresha.
kuuboresha. Yes.
Na sehemu ya maboresho ni kwamba kuna vitu pekee ambavyo huwa wanapewa wachezaji wa kimataifa. Mfano kupangishiwa nyumba, kupewa gari la kutembelea, kuwa anajaziwa full tanki kila mwisho wa wiki. Ndio vitu pekee ambavyo wanataka kumfanyia Max. Lakini si kwa upande wa Max pekee, mpaka kwa nani? Yao, kwa Siao ambaye naye pia miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri mpaka sasa hivi ni hao wawili katika upande wa kikosi cha Yanga. Achana na namba 6 ambazo tumeziona, achana na namba 6 ya Yanga, achana na namba 6 ya Azam, achana na namba 6 pia kwa upande wa Simba.
Ile atagain YouTube.
Na atagain YouTube.
Atapata mapato yake YouTube.
Okay. Sawa, lakini gwiji Simba ampigia saluti yao, huku Pluijm alia na mabeki Singida. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Champion leo hii wameandika hatujamaliza, chuma hiki kinakuja Simba, ni mkata umeme haswa, pili hatihati kukatwa.
Yeah.
Simba bado dirisha lao halijafungwa. Kwenye usajili wa CAF kuna usajili wa namna mbili. Kuna zile timu ambazo zinaanzia first preliminary round, hatua ya awali ya mtoano, ambazo ndo kama Yanga, Azam nafikiri kwa Tanzania na hata Singida Big Stars, zote zinaanzia hatua ya awali.
Yeah.
Wao dirisha lao lilifungwa tarehe 30 mwezi Julai, mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Lakini kwa Simba ambao ni moja kati ya timu ambazo zinaanzia second preliminary round, usajili wao unafungwa wa CAF unafungwa hadi mwishoni mwa mwezi huu. Lakini pia tukumbuke kwamba usajili wa TFF bado hujafungwa, unafungwa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo Simba bado wanaweza kuongeza mchezaji kwa ajili ya ligi na kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Wana nafasi ya kuendelea kusajili. Okay, sawa. Hii hapa ya kwamba Phiri hatihati kukatwa ni vipi?
Ina maana wakiongeza mtu si lazima watoe.
Kuna makubaliano kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na Moses Phiri, kwa sababu Phiri tayari ameshaweza kuandika barua kwa ajili ya kwenda zaidi kwenda kuvunja mkataba. Nadhani anafikiria zaidi kuweza kupata changamoto sehemu nyingine kutokana na issue zake pamoja na uongozi.
Na viongozi.
Inawezekana yeye mwenyewe anaona amekuwa ni sehemu ya pressure kwa upande wa mwalimu, kwa hiyo anataka aondoke ili mwalimu abaki pasipokuwa kuna pressure yoyote.
Na pressure, okay.
Kama unakumbuka mechi ya Simba Day hakuwa sehemu ya kikosi na watu waliongea sana, mwalimu akaja akampatia nafasi kwenye mechi ya kwanza. Kuna kitu ambacho alichoweza kukionyesha zaidi, lakini mechi ya pili kaingizwa dakika moja, mpira umeisha, akaenda akakosa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea baada ya mechi kuweza kumalizika. Kwa hiyo naona ameona Simba si sehemu sahihi au hakuna future kwa hiyo kuweza kuendelea zaidi kuweza kubaki katika upande wa klabu.
Wa Simba, okay. Makocha Simba Yanga wazuiwa ligi kuu. Hii ni taarifa ambayo tayari tumeanza nao.
Of course, kwa sababu hatukuwataja ni kocha msaidizi wa Simba na kocha msaidizi wa Yanga.
Yeah.
Na kocha msaidizi wa Yanga pia.
Wote raia wa kigeni.
Yeah. Simba akili nyingi yaishitua Yanga, lakini Neymar kimeeleweka Saudia. Caicedo ikamua Chelsea bilioni 316. Lakini striker la CAF laipa ubingwa Yanga, latoa sababu, lachambua wachezaji wao wapya. Hii ni taarifa nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Champion na inatamatishia kwenye gia yetu ya kwanza leo hii. Bado uko na Justa Sistinho pamoja na Juma Shaban. Tunaenda kuangalia yaliyojiri kwenye gia yetu ya pili.
Royal Win, shinda! Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, tunaipola yetu nambari 2 leo hii tukiangalia ambayo yanaendelea kujiri kule barani Ulaya, lakini nikiendelea kukumbusha pia unaweza kuendelea kuondoka na magari ya kutosha pamoja na simu janja za mkononi kupitia promotion ya Royal Win ya kwao Playmaster. Unachotakiwa kufanya ni kucheza mchezo wowote wa kasino. Kwa sasa utakupa nafasi ya wewe kuingia kwenye draw ya kushindania magari Toyota IST au Nissan Dualis au simu janja ya mkononi. Kila siku saa 4 asubuhi mshindi anatajwa, na tiketi shilingi 500 tu kwa spin moja ndio inakufanya wewe kuingia kwenye draw hii. Unapocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kujishindia zawadi hizi. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kuitazama finali ya Super Cup. Finali imefika, kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri ni Manchester City na Sevilla leo hii?
Hii kama ngao ya jamii kwa upande wa UEFA Champions League, na nadhani ni sehemu pekee kwa upande wa Pep Guardiola anatakiwa pia kuweza kuprove kama alipambana akafanikiwa kuweza kuchukua taji kubwa la UEFA Champions League na akiwa ni sehemu ya rekodi ya kocha wa kwanza kuweza kufanikiwa kuweza kuipa Manchester City ubingwa wa UEFA Champions League. Kwa hiyo ni karata yake pia kwa mara ya pili, lakini huwa inaaminika kwamba bingwa wa UEFA mara nyingi huwa anashinda hizi mechi, na tunahitaji zaidi kuweza kuona kama mechi ya kwanza ngao ya jamii aliweza kupoteza dhidi ya Arsenal, hii pia itaenda vipi dhidi ya Sevilla? Kwa hiyo ni maswali ambayo watu wengi watahitaji zaidi kuweza kuyaona hapo baadaye, lakini Manchester City bado wamekuwa na kikosi bora ambacho nadhani kuna muda tu wachezaji huwa wanaamka vibaya.
Hivi na Man City wamepoteza ngao ya jamii consecutively mara tatu eh?
Ya ligi.
Yeah.
Yes.
Ya kwenye ligi.
Yeah. Na mechi ya mwisho walipoteza kwa mikwaju ya penalty baada ya kina De Bruyne kuweza zaidi kuweza kupaisha mikwaju.
Kuna interview moja niliona ya Pep Guardiola alikuwa anafanyiwa baada ya ile mechi kuisha. Akaulizwa sasa anajisikiaje baada ya kupoteza ngao ya jamii mara tatu mfululizo. Akasema okay, nimepoteza ngao ya jamii mara tatu mfululizo.
Nataka kuuliza. Na humo ndani ndo kachukua ligi.
Nani alichukua ligi? Yaani ana kaigo fulani hivi.
Lakini ni kama ni ego ambayo ime disrespect ngao ya jamii, lakini kushiriki tu ngao tayari ni umeshatimiza lile lengo la hisani, kwa sababu zile mechi mara nyingi zinakuwa za hisani.
Kwamba taji dogo kwa jamii.
Yes. Inakuwa za hisani. Kwa hiyo hata yes.
Nafasi ya Sevilla na Man City leo hii ikoje?
Ni kwanza ni ufunguzi kama alivyosema Juma wa michuano ya Ulaya, kwa sababu huyu ni bingwa wa Europa League, huyu ni bingwa wa UEFA Champions League. Lakini ukirudi kwenye nafasi nafikiri favorite always atakuwa ni Man City kwa sababu ya quality ya benchi lao la ufundi, quality ya wachezaji ambao wanao, tofauti kabisa na quality ya wachezaji ambao wapo Sevilla. Lakini ukirudi kwa upande wa nani atachukua, kwa upande wangu mimi nafikiri hata nikienda kwenye mkeka PMBet hapo nafikiri mimi nitabeti na Manchester City. Lakini nikienda kwenye mchezo chochote kinaweza kutokea kwa sababu ya sayansi ya mpira wa miguu.
Yeah.
Siku hizi systems zinacheza. Huwezi shangaa kama Man City akikosa matokeo mbele ya Sevilla kwa
Yeah.
Sevilla.
sababu ya makocha. Ndo hiyo sasa ndo sehemu ambayo unaenda kupata uhalisia wa taaluma kwenye mpira wa miguu. Nafikiri Sevilla wanaweza kuizuia Man City kama tulivyoona mechi ya juzi ya Man City dhidi ya Burnley. Tuliona Burnley walijitahidi kwa kiasi chao, yote yaliyokuwa ndani ya uwezo wao kimbinu, kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja waliyatimiza, lakini kwa sababu ya class, kwa sababu ya daraja ambalo wapo Man City, kuna muda unashindwa kuwazuia. Jana usiku nafikiri niliposti video ya goli la Haaland, lile goli la pili. Man City Burnley walifanya kila walichokuwa wanakihitajika kukifanya kimbinu, kwa maana kujipanga kwenye mfumo, kuwazuia Man City, lakini kufanya kila kitu, lakini Haaland alikuja akafunga, na ni goli ambalo unaweza kutofautisha kwamba hili ni goli limefungwa na mchezaji ambaye anafaa kuwa klasi ya Man City na limeshindwa kuzuiliwa na mchezaji ambaye klasi yake ipo chini ya Man City.
Standard gani?
Kwa hiyo nafikiri hata leo wanaweza kujitahidi kwa kiasi chao Sevilla, lakini Man City wakaamua game kwa daraja.
Yeah, gazeti la Mwanaspoti bwana limeandika, inasikitisha. Wameandika mnalo hilo.
Vipi?
Maguire sasa ataka alipwe mkwanja mrefu ndo aondoke.
Nimeona jana ni kama West Ham walirefuse.
Yeah.
No, yeye ndo amewakatalia.
Yeye ndo amewakatalia West Ham kwenda.
Amewakatalia West Ham.
Alafu sasa nilikuwa nasoma ile taarifa kwa Fabrizio, anasema anaamini kwenye msimu huu nafasi anaenda kupata ya kutosha tu kucheza na anamwamini Erik ten Hag ataenda kufanya hivyo.
Kati ya wachezaji ambao wapo vizuri kwenye kichwa, mental toughness, yaani wanapitia nyakati ngumu lakini bado wana imani na siku ijayo, ni Harry Maguire.
Lakini hawatetereki. Ni Harry Maguire jamani.
Na pale ndo unapata utofauti wa Maguire na wachezaji wengine kwenye akili. Ingekuwa ni mchezaji mwingine dunia inamkataa vile, kwa sababu Maguire ni obvious ni kama dunia
Kashaondoka.
Ni dunia ya.
inamkataa, angeshapata mental health shida za kiakili, angeshaenda kwenye vituo vya rehab kama tulivyoona kwa Lingard, tukaja tukaona kwa kina Dele Alli hao. Lakini ndo kwanza Maguire yeye anagombania ukapteni, anataka kuwa leader kwenye timu.
Yeah, bado. Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kwa
Yaani Maguire
Kwa kweli.
Maguire, leader.
kilichokuja kunishtua baada ya msimu kumalizika, miongoni mwa watu ambao walikuwa si sehemu ya kikosi cha Erik ten Hag alikuwa ni Harry Maguire. Lakini baada ya msimu tu kuisha, yule mwanaume alienda kujifungia sehemu ya pekee, akawa anafanya
Mwamba kakomaa.
Kaenda kufanya mazoezi.
mazoezi ya asubuhi, mchana na jioni, anakwambia anataka arejee kwenye ubora wake. Ni aina ya wachezaji ambao kama of course yupo kwenye kiwango bora, Na anania ni aina ya wachezaji ambao unaweza ukawatumia kwa sababu ya upambanaji ambao alikuwa nao. Wachezaji wengi wanakosa ile spirit ya upambanaji zaidi. Anapokuwa chini na yeye mentality yake anaamua kuwa chini vile vile. Lakini kama unapata wachezaji 7 wa design hii, of course wanaweza wakaivusha timu sehemu mbali sana.
Yeah.
Lakini hiyo haitukatazi kwamba Maguire ni mchezaji kama tuliomjadili wiki jana.
Standard.
Standard yake ni West Ham.
Yeah. Champion ameandika Waarabu wanataka kuibomoa Arsenal, lakini Neymar kusepa na kijiji Saudia leo. Caicedo ikamua Chelsea bilioni 316 huku Man U msajilini Amrabat Fasta.
Hiyo kwa miaka mingapi ya Caicedo?
Hii ya Caicedo. Hapo ameandika kulingana na utendaji, lakini wana
Ila haitozidi miaka 5.
Lakini nikirudi kwenye taarifa hiyo ya Amrabat, nafikiri ni mchezaji ambaye Man U inamhitaji sana. Juzi wakati naangalia mechi ya Manchester United dhidi ya Wolves, kuna vitu kadhaa viliniambia Manchester United inamhitaji Amrabat kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini nimesema hivyo? Onana ni mchezaji ambaye anapenda timu yake ianzie chini, kujengea mashambulizi kuanzia nyuma. Kadhalika kwa kocha wake Erik ten Hag. Lakini una kiungo ambaye ni sio press resistant kwa maana ya Casemiro. Anahitaji timu yake inapoanza kujenga mashambulizi tukiwa under pressure, wapinzani wakija kutushinikiza tukosee, yeye ni mchezaji ambaye sio press resistant, anaweza kupokonya mpira muda wowote. Kwa hiyo kwa makosa kama yale unaona anamhitaji Mount aje ashuke amsaidie kwenye kuprogress build up kwenda mbele, au Bruno Fernandes aje kumsaidia kuprogress mipira kwenda mbele.
Ambaye sio mzuri naye pia.
At the same time unamwona Varane ambaye pia positioning yake ikiwa vizuri, ndio unakuja kukumbuka kwamba kuna mchezaji ambaye tunamhitaji ambaye atatusaidia timu inapokuwa na mpira, ni pasa mzuri. Amrabat tumemwona kwenye World Cup, tumemwona akiwa na timu yake Fiorentina, lakini ni mchezaji ambaye timu ikiwa inashambuliwa pia ni mzuiaji mzuri as Casemiro alivyo. Kwa hiyo nafikiri aliandika taarifa hiyo au alichambua kuhusiana na taarifa hiyo, ameona kama mimi nilivyoona. Man U inamhitaji zaidi Amrabat.
Okay. Okay. So uliuliza kuhusiana na Caicedo miaka mingapi?
Najitetea sana.
Ni miaka 8 bwana, ndio aliopewa.
Miaka 8.
Na nafikiri hivi hii miaka 8, kwa sababu nimeona ni mkataba kama wa 6 kwenye dirisha hili tu, wachezaji wanasaini miaka 8.
Chelsea.
Miaka 8 unajua ni kujifunga.
Yeah, kujifunga kweli kweli.
Lakini biashara pia.
Sasa hivi ana miaka 20, ana miaka 21, si ndio?
Kama kwa sababu
21 ina maana ana miaka 8 ya kuendelea kuwepo Chelsea. Ye
ina maana
Anaenda mpaka miaka
Chelsea
Chelsea wanaweza wakamtumia mpaka akiwa na miaka 29.
29.
within mkataba wake Chelsea kataka kushuka daraja, si kama kajifunga.
Ndio hivyo sasa.
Yeah, sasa yani Chelsea possibility ya kushuka daraja ni ndogo
Ni
Ni ndogo
sana.
ndogo
tunajua.
Umeelewa? Lakini wao nadhani wanacho target ni sehemu pia ya biashara. Inawezekana wakamleta mchezaji akafanya vizuri, akahitajika na timu
Lakini pia ni risk,
Yeah, kifeli ni
kubwa.
akifeli anawakamua Chelsea hela kubwa.
riski
Akifeli hapo ni changamoto. Lakini wenzetu huwa wanaangalia sana kwenye upande wa biashara. Inawezekana wakamuita mchezaji akamwambia tulichokuwa tunakitarajia hatujakiona. Tunafanyaje hapa ili kusaidia pande zote mbili?
Lakini pia on pitch
Umeelewa?
Naisubiri hiyo siku Tanzania ambayo tutafika hata kumpa mchezaji tu miaka 5.
ni ngumu kwa
Naisubiri.
Mchezaji alikuwa anachukua mkataba
sababu hamna project endelevu zinazoandaliwa kama hizo.
Yeah.
Tanzania, mchezaji ambaye alikuwa anasaini mkataba mrefu zaidi labda Faisal akiwa na Yanga. Lakini pia hata
Nahisi ni miaka 3.
Na minne
Sasa anapewa miaka 3.
alivyotoka Yanga pia kwenda Azam kaenda kuchukua mkataba mrefu. Lakini sasa kwa mchezaji kama Faisal ambaye alikuwa ana future kwenda kucheza nje, nadhani Azam kama angesaini sana muda mrefu labda miaka 2, lakini mitatu nako ni kwenda zaidi
Kama kafunga madirisha.
Ilikuwa ni na kwenyewe kujifunga pia.
ameenda zaidi kwenda kujifunga.
Nafikiri hapo kwa Caicedo, mi kwa jinsi nilivyomwangalia msimu jana chini ya Roberto De Zerbi Brighton, ni kiungo ambaye alikuwa mzuri sana akipewa na Mac Allister au akipewa na Gross. Kwa hiyo nafikiri Chelsea wamepata mtu, na ukiangalia pale kwenye kiungo wao chini anaenda kukutana na nimesikia Lavia amekaribia kukamilisha uhamisho, ataenda kukutana na Enzo Fernandez.
Yeah.
Kwa hiyo probably inaweza ikawa ni kama sio trio, inaweza ikawa ni pivot ambayo ni bora sana kwenye kikosi cha Chelsea.
Na pengine tutamshuhudia Enzo Fernandez akiwa tofauti zaidi. Kwa jinsi
Okay.
Na mimi nimeshaanza kumuona wa tofauti.
nilivyomuona kwenye game ya kwanza, sio yule tuliomuona kwenye msimu uliopita. Nadhani Pochettino ana namna ya kuwatengeneza wachezaji, kuwaingizia hali ya kujiamini na wakajua kwamba wenyewe wana uwezo wa kufanya kitu bora. Kuna mtu alikuwa ana doubt juu ya uwezo wa Dele Alli, lakini mwisho wa siku baada ya kocha kuweza kuondoka, Dele Alli akabaki peke yake, akakosa tena mtu wa kumpa hamasa nje ya uwanja.
Na hiyo ni moja kati ya sifa ya kocha, improve viwango vya wachezaji.
Yeah.
Wachezaji wana msemo wao fulani hivi, sisi hatujali wewe una nini, sisi tunajali wewe unatupa nini. Kwa hiyo nafikiri kwa Pochettino kudevelop viwango vya wachezaji, zilivyokuwa kwa wachezaji wa timu ndogo kama Brighton wamekuwa developed mpaka wametamaniwa na timu kubwa. Nafikiri hizo ndo sifa za makocha wazuri, Pochettino, De Zerbi, hata Guardiola.
Yeah. Okay.
Yes.
Uzuri hapa tunaendelea kuizungumza Ulaya na kule sasa hivi kama ligi ambavyo imerejea na huku nyumbani ligi imerejea pia, kwa hiyo ni kwa moto.
Inshallah.
Mkeka unanyooka vizuri kabisa kwenye Royal Sports pale kwenye zile pikipiki ambazo zinatoka kila wiki, huku ndio kwenyewe. Kwa hiyo endelea kutengeneza mkeka wako vizuri, afu jikusanyie points nyingi. Mwisho wa siku unaenda kutazama pale kwenye leaderboard ya Playmaster kwenye promotion ya Royal Sport, alafu unaangalia ni nani ambaye ameondoka na pikipiki wiki hii, kama ni wewe au umeondoka na simu ambazo zinatoka 4 kila wiki au pesa taslimu ambazo zinatoka pia kila wiki kupitia promotion ya Royal Sports. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram kiandika I am Justa Julius. Sistinho?
Sistinho.
Sistinho inaandikwaje?
Kibrazil
Kibrazil.
SISTI double I hapo katikati then HNO.
N. Okay.
Juma_Shaban95.
Sawa, lakini pia tunapatikana as PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Endelea kutufuatilia huko, usisahau kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na vile vile kuendelea kujisajili na Playmaster. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Bye.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.